Watu 25 wamefariki nchini baada ya kuugua maradhi ya kipindupindu, huku zaidi ya visa 1000 vikiripotiwa katika maeneo tofauti kwenye kaunti 10 zilizorekodi maradhi haya. Jinsi anavyotueleza mwanahabari wetu Ruth Samuei, kaunti za Nairobi, Machakos na Garissa zinaongoza katika visa vya maambukizi.
Hygiene and hand washing services.
Akizungumza katika mkutano wa kuzindua ripoti kuhusu kuzuia na kudhibiti maambukizi katika vituo vya huduma za afya nchini iliyofanyika katika kaunti ya Machakos, kaimu mkurugenzi mkuu wa huduma za afya Daktari Patrick Amoth alieleza kwamba Nairobi inaongoza katika visa vya maambukizi.
The three counties with the highest burden of the disease is Nairobi County, where all the 17 sub-counties have been affected, Garissa sub-county and Machakos County.
Katika visa vyote vilivyoripotiwa kwenye kaunti 10, zaidi ya watu 1000 wameambukizwa.
In total, we have had a total of 1,094 cases with 25 fatalities.
Watu 4 wameaga dunia katika kaunti ya Garissa, huku watu 372 wakiathirika na ugonjwa huu ambao ulichipuka kwanza katika kambi ya wakimbizi ya Dadaab mnamo Oktoba mwaka huu.
Most of the cases now, majority of these cases, I think almost over 90% of these cases are still within the refugee camps. But then the cases now have also spilled over to the host community. So we are having several of our sub-counties now that have been affected.
Akizungumza katika mkutano wa dharura na ngazi mbili za serikali na mashirika mengine yasiyo ya kiserikali, waziri wa afya wa kaunti ya Garissa aliwataka wakazi wa eneo hilo kuzingatia usafi na kutembelea vituo vya afya kwa ajili ya kupata msaada wa matibabu.
Call upon to the people of Garissa to scale up their hygiene and help us in disrupting and containing this disease. It is through a joint effort that we can actually contain the disease.
Dalili hatari za ugonjwa huu ni kuendesha kunakosababisha upungufu wa maji mwilini na maafa mgonjwa asipotibiwa au anapochelewa kupokea matibabu. Dalili zingine za kipindupindu ni shinikizo la chini la damu, kutapika na kulegea kwa viungo vingi mwilini. Hapo jana, baraza la mawaziri lilijadili baadhi ya majanga yanayolikumba taifa ikiwemo maradhi ya kipindupindu na kuanzisha chanjo ya maradhi hayo kwa Wakenya milioni 2. Ruth Sarmoi, NTV.